Shoprite.
Naomba toka kwenye, naomba futa picha yangu. Wewe babu, unataka kunipeleka wapi?
Naomba kuwaambia wananchi, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ninyi mnakuwa salama na pesa mnazotoa zifanye kazi. Kwa hiyo ninachoombeni mimi, muwe salama, mtulie. Haya maneno yanayozungumzwa ni watu wana hila zao. Kwa hiyo ninachotaka mimi, msiumizwe. Palikuwa hakuna ulinzi hapa, si ndio? Kulikuwa hakuna ulinzi. Leo ulinzi upo, si ndio? Ule ulinzi watu walikuwa wanautumia kwa ajili ya kupata fedha zao. Kwa hiyo sasa hivi nimeikataza ile. Naomba walinzi wafanye kazi vizuri, Olongo na wenzake, mtaani uko salama, kata nzima iko salama. Hakuna mtu ambaye ameshaumizwa karibuni, sio? Walinzi wanafanya kazi nzuri sana. Msiogope, tunaendelea kufanya kazi kweli na amani sana. Daraja Mbili itakuwa salama leo mpaka kesho bila kujali. Nawashukuru sana, naombea Mungu watu wa Linyanya. Ni mambo ya kiuni. Na utaratibu ni kwamba mwenyekiti diwani ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata, diwani. Mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kata ni mtendaji ambaye ni Bwana John. Mimi ni mjumbe halali, nina mamlaka ya kata nzima, mitaa yote 6. Kazi yangu ni kuratibu utendaji wa wenye viti. Wanapokosea kuwaonea wananchi, kuchukua pesa kwa ajili ya mihuri, hiyo nimeikataza leo na hata milele. Wananchi wanachajiwa pesa kulipa kupata muhuri. Walinzi hakuna, wananchi wanakusanyiwa pesa. Hiyo 250,000 mlioambiwa Wamasai, wako Wamasai hapa? Wamasai hakuna. Hakuna. Na walinzi hawajalipwa wako hapa. Walinzi hapo, walinzi hawa. Walinzi wako hapa hawajalipwa. Pesa zinakusanywa zinachukuliwa na watu wachache na walinzi hawajalipwa. Kwa hiyo kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mnalipwa haki zenu. Ofisi ya kata imenunuliwa kwa sheria na kwa utaratibu wa haki, na anayelipa ni halmashauri, mkurugenzi. Mimi sihusiki kulipa, lakini mtendaji aliyehusika kushughulikia mchakato huo anaitwa ni marehemu sasa, anaitwa alishakufa, alikuwa mtendaji wangu alikuwepo. Kwa hiyo watendaji wa Simon, yes, hata watendaji walioko wote hawajui mchakato wa ofisi. Una zaidi ya miaka 4 walikuwa hawajaja watendaji walioko.
Lakini ndo wamegoma sasa kwenda huko.
Hiyo kugoma hiyo ni swala la chama hilo. Tuna taratibu zake, atakapogoma kuja kuna taratibu, tutapia barua, tutaondoa wenye viti. Tunaona utendaji wetu wa kazi bila shida kabisa.
Sijalipwa ulinzi tarehe 10 mwezi huu sijalipwa.
Na utaratibu wote
Lakini tumeambiwa ulinzi sasa hivi upo.
Upo lakini hatujalipwa bado, tunaendelea nao lakini hatujalipwa sisi.
Lakini mbona kata inaonekana na changamoto, diwani pamoja na mwenyekiti inaonekana kama wanapishana?
Wanapishana wenyewe, lakini sisi hatuko kisiasa, tumechaguliwa na wananchi.
Na wananchi tarehe 10.
Kwa hiyo msimamo wenu ni nini sasa?
Msimamo wetu tulipwe hela zetu, mbona hatujalipwa hela yetu?
Na wewe mkuu, majina yako nani?
Mimi ni Francis.
Ehe, bwana Francis, unazungumza.
Tangu tarehe 10 tulivyokaa kikao cha tarehe 10 mpaka sasa hivi ambayo ilikuwa tuwe tumeshalipwa, hatujalipwa, lakini bado sisi tunaendelea na ulinzi.
Mna
Maana sasa walivyoongea hapa na tukawasikiliza, walisema kwamba mwisho wa mwezi tuwe tumelipwa hela yetu ya ulinzi, na sisi bado tuko na ulinzi, lakini hatuna malipo, hatujapewa chochote.
Kwa kweli hali ya siasa iliyoko kwenye kata Daraja Mbili inazorotesha kabisa maendeleo ya kata Daraja Mbili, hasa hasa katika sekta ya ulinzi na usalama, kwa sababu ulinzi na usalama, sheria inatakiwa walinzi wajiokotee pesa wenyewe, wakusanye pesa wenyewe, lakini pamekuwa mwenyekiti na jopo lake ambao ni wajumbe wake ndio wanakuwa wanakusanya fedha za walinzi na haziwafikii walinzi, fedha zinaliwa kijanja kijanja, na wananchi wanaendelea kuumia, wanaendelea kuumia. Na tangu tumekabidhiwa huu ulinzi kata ya Daraja Mbili mtaa wa Alinyanya, nafikiri salama, hakuna mwananchi ameshazuriwa hata mmoja mpaka sasa hivi, kila kitu kiko shwari. Lakini kwa hali inavyoendelea sasa inakatisha hata walinzi tamaa. Kwa hiyo mi nafikiri wananchi wana haki ya kuamua kujua nani anaongea ukweli, nani anaongea propaganda za kuweza kuzorotesha nani ulinzi. Wanakula fedha za ulinzi, ndio kiasi ambacho ulinzi unakuwa unazorota hapa. Mtendaji wa kata tangu amekuja kwenye kata hii, nafikiri hata waandishi wa habari nyie mna historia kwamba Daraja Mbili ni kata ambayo ni ovu sana. Watu wanaumizwa, watu wanakatwakatwa, imekuwa ni kama sehemu yani ya unyama fulani, yani imegeuka kama Somalia. Lakini tangu amekuja huyu mtendaji wa kata mambo ni bam bam, na nafikiri hata mkuu wa wilaya Alithibitisha hilo. Sasa hivi mambo ni shwari. Kwenye ukweli tuongee ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sawa. Na hii hali ya wananchi hapa nafikiri wanakuwa na kigugumizi cha kuongea ukweli, na sijajua ni sababu gani, kwa sababu huko pembeni wanaongea, lakini inapofika mkutano unaitwa inakuwa ni shida.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.